Lakini kwa niaba ya wananchi wa Singida nikukaribishe sana Singida. Na Singida tunafurahi sana kuwepo hapa, tumepata heshima kubwa ya kuwa wenyeji wa mkutano wako. Singida oye! Mheshimiwa mgombea wetu, nikupongeze sana kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitakushukuru wewe na vikao vyako kwa kuniamini na kuniteua kuwa mgombea wa jimbo la Singida mjini. Asante sana mwenyekiti wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, Singida tuna imani kubwa na wewe. Unawaona wananchi wa Singida walivyohamasika, wanakuombea, wanakupenda, wanakutegemea katika kuwaongoza. Viongozi wetu wa dini wanafunga na kuomba kwa ajili yetu sote, lakini wazee wa kimila wakiongozwa na chifu wetu naye wanaongea na mababu zetu ili mambo yetu yawe mazuri. CCM oye! Niko hapa mbele kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea wetu, mimi nimekuwa diwani kwa awamu tatu. Ninaifahamu Singida ilipotoka na Singida iliyopo sasa. Lakini kwa bahati nzuri nimekuwa mstahiki meya wa manispaa hii. Ni shuhuda namba moja wa kazi zako nzuri ulizozifanya. Tunatambua umechukua uongozi katika wakati mgumu sana. Kwanza tulifiwa na mpendwa rais wetu wa awamu ya 5, lakini wananchi walikuwa na majonzi, wasiwasi na maumivu. Lakini dunia ilikuwa katika wakati mgumu wa ugonjwa wa COVID na ile mila tu ya Kiafrika kuona wasiwasi kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Haya yote umeyathibitisha baada ya kusimama kama rais. Umefanya mambo makubwa sana, na hii leo imetufanya na sisi wengine tuaminike na kuteuliwa kwa wagombea hapa. CCM oye! Wilaya au jimbo la Singida mjini limepokea fedha nyingi sana, lakini kwanza tunakushukuru kwa kuimarisha usalama wa nchi yetu ambao ndio msingi mzima wa kazi za maendeleo. Mheshimiwa mgombea wetu, umemimina pesa wala hukudondosha. Tumejenga mashule, tumejenga madarasa, tumepata walimu, lakini halmashauri ya manispaa Singida ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Leo tuna hospitali ya wilaya. Tuna jengo zuri la dharura, tuna jengo zuri la mama na mtoto. Mama mjamzito akiingia pale anatoka na mtoto. Mambo yote yanaishia kule ndani na shida zote zinamalizika pale. Lakini Singida mjini ilikuwa na shida kubwa sana ya maji. Tumepata mradi mkubwa wa miji 28 wenye zaidi ya bilioni 42. Hivi tunavyoongea, mgombea wetu, wataalamu wako wa ndani wakitafuta vyanzo vya maji, na kwa fununu tayari visima vitatu vimeonyesha dalili ya kutoa maji mengi, na hiyo inakwenda kuwa mwarobaini wa shida ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Singida ni mji unayekuwa haraka. Tuna shida ya barabara za mitandao ya lami za mjini, lakini nikushukuru sana, mwaka huu tumepata mradi mkubwa wa taktiki. Tunakwenda kujenga zaidi ya kilomita 7 za lami, tunajenga soko zuri la vitunguu, lakini tunakwenda kutibu korongo kubwa la Minga ambalo lilikuwa linawafanya watu washindwe kupita. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa mgombea wetu, watu wa Singida wanataka kuidhihirishia dunia kwamba kupiga kura ni haki ya kikatiba. Sote tutatoka kwenda kupiga kura, tutakuchagua wewe, tutawachagua wabunge wa majimbo 8 ya Singida, lakini tutawachagua madiwani wa kata 136. Lakini naomba nikwambie, Singida tuna imani na wewe. Tunakwenda kupiga kura, na chachu kubwa ni ilani ulioitengeneza mara hii. Mtu wa Singida leo unamwambia unakwenda kujenga kiwanja cha ndege, raha msarehe, na wanakubali kutoa kura. Jamani, raha si raha. Lakini umetuambia unakwenda kutuletea SGR, unakwenda kuuchachusha mji wetu, tutatoka haraka na tutarudi haraka. Lakini kubwa ni barabara ambazo tumekuomba na umekubali kutusaidia. Mheshimiwa mgombea wetu, imani inalipwa kwa imani. Umetuonyesha imani kubwa, na sisi watu wa Singida tutakulipa imani kubwa kutokana na jinsi ambavyo utufanyia. Na imani kubwa utaiona tarehe 29 Oktoba, wakati wananchi wote waliojiandikisha katika jimbo la Singida mjini watakapotoka kwenda kupiga kura, na kwa hakika watakuchagua kwa kishindo. Hili naomba nikuhakikishie.
Lakini wakati nakuja hapa Mheshimiwa Rais, nimenong'onezwa na wazee wa Singida, wanakupenda sana, wanakuamini sana, wako na wewe. Lakini wakaniambia tunajua utamsalimia rais, tunakuomba umnong'oneze rais kwamba mji wa Singida una soko kuu kongwe sana ambalo linatishia usalama wa walaji, lakini usalama wa wafanyabiashara wa eneo hilo. Soko hilo limejengwa tangu mwaka 1958, limechakaa na ni kongwe. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa, wananchi wa Singida wanaomba wajenge soko jipya. Lakini niwaombe wana Singida, Oktoba 29 tunakwenda kutiki, tunatiki, tunatiki. Tiki kwa Mama Samia, tiki kwa mbunge mimi na wenzangu wa majimbo mengine, lakini tiki kwa madiwani wetu wa CCM. CCM oye! Mama Samia ng'ara! Asanteni sana kunisikiliza.
Naomba nimkaribishe ndugu Thomas Mgonto Kitima kwa salamu fupi.